Kule.
Wewe sikia, tuendelee na habari nyingine.
Kule.
Huu ni msiba wa Mzee Ndugai, msiba mzito.
Ni kweli kabisa.
Lakini kuna wale vijana niliwaona juzi. Unajua ile video niliona juzi ile usiku ule wa msiba umetangazwa. Usiku wake nikashangaa hizi ni nini hiki?
Mm.
Sikuelewa mwanzoni. Ndio baadaye, sababu ukisikiza uelewi, usikii vizuri.
Mm.
Unaona watoto wanaimba nyimbo kama za Mwamboza lakini wanashangilia.
Mm.
Ndio baadaye nikasema kumbe kwa watu wanashangilia huu msiba wa mzee.
Mm.
No.
Na ndio maana mkuu wa mkoa hapa ameonya.
Lakini katika hali ya kawaida wale watu, kwa sababu wale ni watu tu, kundi la watu ambao huwezi kusema wanajuana. Yaani kuna kitu kimoja kimewaunganisha.
Mm.
Kwa hiyo na katika mazingira halisi itakuwa ni swala la siasa tu.
Politiki tu.
Itakuwa politiki, ni siasa zaidi imewafanya.
Mm.
Sababu ni kinacho hakuna hiyo kusema ni ndugu, jamaa, mtu fulani personal.
Hakuna mm, mm, Politiki.
It's politics. Wale ni watu ambao, kundi la watu ambao walikuwa wafurahia labda uongozi wake kama mbunge itakuwa.
Sahihi. Sahihi.
Itakuwa ni sehemu ya wapinzani wake kisiasa.
Mm. Wewe uone hata yani tunafananisha, tuna compare hata Januari jina lake ambapo alikurudi, tuliona watu wamechinja ng'ombe.
Tuliona pale watu wamechinja ng'ombe. Wakagawa nyama za ng'ombe hadharani. Hii ni sehemu ya watu ambao walikuwa wafurahii utendaji wake kama mbunge.
Yes. Utendaji wake kama mbunge.
Sema hawa wale bora wamechinja ng'ombe wakala. Hawa wameenda mbali, wameenda mbali sana hawa.
Wameenda mbali sana.
Hawa wameenda mbali.
Sana. Wameenda mbali sana. Ambapo yani kwa kibinadamu tunasema
Haiendi.
sio kihivyo, sio kihivyo.
Haikubaliki. Kama unashangilia wewe basi shangilia kivyako moyoni mwako, lakini still bado kushangilia kifo cha mtu haijai kuwa tija.
Kivyako vyako, sio njema, sio njema.
Kabisa.
Kurasa za magazeti.